Mimi naitwa Aziza Idi Swedi, ni makamu mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Baada ya kumaliza kwa wilaya ya Micheweni zoezi letu la uandikishaji wa wapiga kura wapya, leo hii tumeanza kwa wilaya ya Wete, na tunashukuru kwa vituo tulivyovitembelea tokea asubuhi mpaka muda huu. Zoezi linaendelea vizuri, mwitikio ni mkubwa, watu wanajichomoza, wanakuja kujiandikisha na hatujapata changamoto yoyote ambayo itaathiri zoezi letu hili. Changamoto zilizoko zilikuwa ni ndogo ndogo tu, lakini vituo vyote, mawakala wote tumeongea nao, hakuna matatizo, hakuna changamoto iliyoleta athari katika zoezi letu hili. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaamini zoezi litamalizika salama ndani ya siku 3 walizopangiwa kwa wilaya ya Wete, ili tupate twende kwenye wilaya nyingine inshallah.
Una wito gani sasa kwa wananchi kwamba leo tumeanza na siku zimebaki mbili?
Wito wangu kwa wananchi ni kwamba wajichomoze, waje kujiandikisha ili wapate kuweza kuitekeleza ile haki yao ya kupiga kura ifikapo mwaka 2025. Usipojiandikisha hutopata kupata haki yako hiyo. Kwa hiyo wananchi waliobakia wajihimu, leo bado siku ipo haijamalizika na bado tuna siku 2 katika wilaya hii ya Wete. Kwa hiyo wale wote ambao hawajajiandikisha wajichomoze kwa wingi kuja kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura.
Na hii ziara ya tume na vituo vingapi mnakuwa mnatembelea?
Vituo inategemea na nguvu yetu. Tunaweza kuvimaliza vyote kwa siku, tunamaliza, lakini tunajipangia sasa tunatembea 10 kwa siku, 15 kwa siku. Leo mpaka muda huu wakati tunaongea na nyinyi tushatembea vituo 10 tayari katika hii wilaya ya Wete ambayo imeanza leo.